Ghost flight ni ndege inayosafiri bila abiria au ikiwa na abiria basi ni wachache sana, huku ikiwa inafanya safari kutoka katika uwanja wa ndege mmoja kuelekea mwingine. Hizi ni safari ambazo kwa kawaida haziwezi kuwa na faida kibiashara au kwa kampuni za ndege, lakini zinaweza kuwa na sababu mbalimbali za kisera, kiuchumi au za kisheria. Hivyo leo nataka nikujuze kuhusu ghost flight, ambapo nitakujuza sababu za kwa nini ndege hizi hutembea zikiwa na abiria wachache au wakati mwingine kutokuwa na abiria kabisa. Sababu ya kwanza, mara nyingi ndege zinahitaji kurudi kwenye vituo vyao. Wakati wa safari za kimataifa au ndani ya nchi, mara nyingi ndege inahitaji kurudi kwa ratiba ili kukamilisha mipango ya usafiri na kuendelea na ratiba nyingine ya ndege. Hii ni kwa ajili ya kurudi kwenye kituo cha asili cha ndege ili kuhamasisha abiria kwenye safari inayofuata. Lakini pia kampuni za ndege mara nyingi husanifu ratiba zao ili kurahisisha kuunganishwa kwa abiria kutoka ndege moja kuelekea ndege nyingine. Ikiwa ndege fulani inatakiwa kuondoka kutoka uwanja mmoja ili kuunganisha na ndege nyingine, basi inaweza kuamua kusafiri hata ikiwa na idadi ndogo ya abiria ili kuendana na ratiba. Sababu nyingine ni sababu ya masuala ya kisheria na sheria za usafiri. Nchi nyingi zinahitaji ndege kuwa na idadi fulani ya abiria au kuwa na malengo ya usafiri ili kukidhi masharti ya ufanisi wa ndege. Kwa hivyo, hata kama ndege inasafiri na abiria wachache, inaweza kuwa inatekeleza masharti ya kisheria ya kuwepo kwa huduma ya usafiri. Ndege nyingi zinazofanya safari katika maeneo fulani, basi ni lazima ziwe na idadi fulani ya abiria kwa kuzingatia sheria za kimataifa za usafiri wa anga au sheria za usalama wa ndege. Sababu ya tatu ni sababu za kiuchumi. Kampuni za ndege mara nyingi huamua kuendesha safari ambazo zina abiria wachache ili kupunguza hasara. Hii inaweza kuwa ni kwa sababu ya kupunguza gharama za mafuta au kwa kuzingatia mikataba ya kusafirisha abiria kwa bei fulani. Lakini pia baadhi ya safari zinaweza kuendeshwa kwa misingi ya mkataba wa usafiri wa abiria au biashara, ambapo ndege itasafiri ili kuhakikisha kuwa masharti ya mkataba yametekelezwa hata ikiwa abiria ni wachache. Lakini sababu ya nne ni sababu za uendeshaji wa ndege. Ikiwa ndege inabadilisha ratiba au kuna ucheleweshaji wa safari, inaweza kulazimika kusafiri na abiria wachache ili kuendelea na ratiba mpya. Lakini pia ndege inaweza kuwa na safari inayofuata au kurejeshwa kwenye uwanja wa ndege ili kujiandaa kwa safari mpya. Hivyo inahitajika kuondoka hata ikiwa na abiria wachache. Lakini sababu ya tano ni ufanisi wa usafiri wa ndege. Safari za ghost flight zinaweza kuwa na lengo la kuhamasisha abiria kuendelea kutumia huduma za ndege kwa safari zijazo, huku zikitumika kama sehemu ya ufanisi kwa usafiri wa anga. Kwa hivyo, ingawa safari za ghost flight zinaonekana kuwa na abiria wachache, mara nyingi zinakuwa na sababu za kiuchumi, kisheria au za uendeshaji zinazofanywa kuwa muhimu kwa kampuni za ndege na shughuli zao. Hata hivyo, ghost flight zinaweza kuwa na hasara kubwa katika mashirika ya ndege. Mfano, gharama za uendeshaji. Ndege zina gharama kubwa za uendeshaji kama vile mafuta, mishahara ya wafanyakazi wa ndege kwa maana ya manahodha na wahudumu, lakini pia matengenezo ya ndege. Hizi gharama hazipungui eti kwa kuwa ndege inasafiri bila abiria. Hata hivyo, mashirika ya ndege hutoza gharama hizi bila kupata mapato kutoka kwa abiria. Lakini hasara ya pili ni athari kwa mazingira. Ghost flight pia husababisha uchafuzi wa mazingira kutokana na uzalishaji wa gesi chafu. Ndege zinapokuwa hewani bila abiria, bado zitachafua mazingira kama vile ndege zenye abiria tu. Hali hii inaweza kuathiri jina la shirika la ndege na kuhusika katika juhudi za kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hasara ya tatu ni hasara ya kiuchumi. Kwa kuwa mashirika ya ndege hayapati mapato kutoka kwa abiria katika ghost flight, hivyo wanakosa faida zinazotokana na tiketi za ndege, mizigo na huduma nyingine zinazotolewa kwa abiria. Hii inaweza kuwa na athari kubwa kwa usawa wa kifedha wa shirika la ndege, hasa kama ghost flight zinakuwa nyingi. Hasara ya nne ni matumizi mabaya ya rasilimali. Ghost flight pia hutumia rasilimali za mashirika ya ndege kama ndege na wafanyakazi bila kutoa faida yoyote ile. Hali hii inamaanisha kuwa rasilimali zinazotumika katika safari hizi zinaweza kuwa zimetumika vibaya na hivyo kupunguza ufanisi wa shirika la ndege. Sasa ni jinsi gani tunaweza kupunguza ghost flight? Cha kwanza, ratiba bora na ufanisi wa matumizi. Mashirika ya ndege yanaweza kupunguza ghost flight kwa kuboresha utaratibu wa kupanga ratiba na kutumia teknolojia ya kisasa ili kuongeza ufanisi wa usafiri wa ndege. Lakini mbili, kupunguza mabadiliko ya ghafla katika ratiba. Hii inaweza kusaidia kuepuka hali ambapo ndege inatakiwa kuondoka au kurudi bila abiria eti kwa sababu ya mabadiliko ya ghafla kwenye ratiba ya safari. Lakini tatu, mbinu za green aviation. Hii ni kuongeza mbinu za kijani katika ndege kama vile kutumia nishati mbadala au kuboresha ufanisi wa mafuta. Inaweza kusaidia kupunguza athari ya mazingira zinazohusiana na ghost flight. Kwa ujumla, ingawa ghost flight zinaweza kuwa na manufaa kwa baadhi ya mashirika ya ndege katika muktadha wa kisheria au kifedha, lakini bado zina athari kubwa kwa gharama ya mazingira na ufanisi wa kiuchumi na mashirika haya. Jina langu naitwa Abdul Kingungo. Unaweza kunifollow Instagram kwa kutumia jina hilo hilo la Abdul Kingungo.